Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa madarasa yetu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga solar panel 4 ambazo zitaenda kuwasha pampu ya 0.5 horsepower. Hili ni tanki ambalo linasubiri maji na maji hayo yatatoka kutoka katika kisima cha kuchimba na mkono, lakini pembeni kuna mto, sawa. Kwa hiyo maji tunayo kutoka katika mto, sawa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini wewe mwanafunzi wangu, lakini hata kwa wewe ambaye una shauku ya kuwa mwagiliaji mzuri katika mashamba yako na maji hauna, basi usisite kusikiliza kwa umakini video hii ili uweze kupata faida kutoka kwangu mimi Mwalimu Mtema, sawa eh? Nikwambie tu hilo tanki lina lita 5000, sawa, na lita 5000 hiyo inajaa ndani ya lisali moja na nusu, na maji yetu tunayapata katika mto ambao unapita, na maji yapo yako permanent, maana yake hayakauki, sawa. Kwa hiyo kama wewe upo karibu na mto na unatamani sana kupata maji kuyapeleka umbali mrefu, basi usisite kunipigia simu. Nitakuonyesha hapa jinsi gani ya kufanya ili maji yako yaweze kufika popote ambako utahitaji. Kuna njia nyingi za kutumia kupeleka maji mbali, sawa. Kwa mfano kama hapa tumetumia pump ya kawaida tu, kwa sababu maji hayatoki mbali, yanatoka kwenye mto yanaenda kwenye tanki hilo hapo, sawa sawa na mita 30 hivi. Lakini kwa wewe ambaye una shauku ya kutaka kupeleka maji mbali, basi utatumia pampu hii hapa ambayo unaiona, cheki maji yanavyomwaga hapo. Kwa hiyo hata kama ni umbali wa mita 400, sawa, yani mto ulipokuwa na shamba lilipokuwa ni mita 400, mita 300, mita 500, mita 200, basi utatumia pampu hii hapo kama unavyoiona. Zote zinapatikana kwangu, na popote ulipokuwa ndani ya Tanzania hii naweza nikakufikia na nikakufanyia kazi ya uhakika kabisa, sawa eh? Okay, twenzetu sasa. Mwanafunzi wangu, nikwambie tu hili tanki linajazwa na hizi solar panel, sawa. Hizi solar panel ziko 4 na kila solar panel ina wati 280, manake ni volti 24, sawa. Hapa tuna volti 24, 24 ziko mara 4. Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya hapa ni kwamba nimeunga parallel alafu nikaunga series, sawa. Hii ni DP switch. Hii DP switch nimeiweka kwa ajili ya kuwasha ile pampu. Ile pampu ni ya tofauti kidogo, sawa. Nimetumia hiyo DP switch na inawasha vizuri kweli kweli. Hapa kitu ambacho nimekifanya, paneli mbili nimeziunga parallel, yani positive positive, negative negative, na paneli mbili nimefanya hivyo hivyo, kisha nikaunga series. Najua kama hujanielewa unaweza ukanielewa katika madarasa yangu yaliyopita. Huu ni mto ambao maji yetu hapa yapo permanent kama nilivyokuambia hapo awali, maji hayakauki. Na kama unavyoona vizuri kabisa tumechimba hili hapa ni karo ambalo ni kisima hichi cha kuchimba na mkono. Pampu yetu tumeitumbukiza humu, sawa. Lakini pia maji ambayo yapo kwenye hiki kisima cha kuchimba na mkono tunayaongezea kutoka katika ule mto, maanake maji yetu hapa hayaishi. Lakini pia tukaongeza hili hapa, umeona hili karo, hili shimo ambalo limechimbwa hapa, hiki ni kisima kingine. Maji tumeyatengezea njia kutoka kwenye mto yanaingia moja kwa moja kwenye hili karo. Kwa hiyo maji wakati yanatembea, kuna njia ambayo yanaingiza maji muda wote kwenye hilo karo. Kwa hiyo maji hapa hayakauki, hayaishi. Lakini pia unaweza kuvuta maji kutoka kwenye mto kwa kupitia pampu hii ambayo unaiona hapa na ikapeleka umbali mrefu, sawa. Hapa kitu ambacho nimekifanya ni kwamba haya maji tayari yameshajaa kwenye tanki na hivi ndivyo ambavyo yanavyotoka, sawa eh? Kwa hiyo hapa huyu bwana shamba lake lipo jirani, ana uwezo wa kumwagilia vizuri kabisa, sawa. Yaani huyu mpunga, mahindi hayana msimu, kila siku yeye ni analima, sawa. Lakini nikwambie tu kama unahitaji kupeleka umbali mrefu utatumia pampu hii hapa ambayo unaiona, itapeleka umbali wowote ambao unahitaji, sawa. Kikubwa uwe na solar panel ambazo nitakwambia ni ngapi. So karibu sana dukani kwangu. Lakini kama upo mkoa wowote ule unahitaji kufanyiwa hii kazi ya solar, una kisima unataka kuchimbiwa, nipigie simu muda wowote. Asante sana.